Wenyeji wa kijiji hiki cha Emitek eneo la Sogoo Narok ya Kusini, usiku wa kuamkia jana walishangazwa kufuatia kisa ambapo Philip Ngeno mwenye umri wa makamu aliamua kuwashambulia mkewe na wakwe zake. Inadaiwa kuwa mkewe Ngeno aliamua kuelekea kwao hapo jana baada ya kuwepo kwa ugomvi kati yake na mumewe. Lakini saa chache baadaye Philip Ngeno hakustahimili upweke, hivyo kuelekea kwa wakwe zake. Akiwa amejihami kwa upanga, Ngeno anadaiwa kufika kwa wake zake na kuanza kuwakatakata.
Ilikuwa ni mwendo wa saa 2 wakati tuliposikia ile nduru ikipigwa. Tulikuwa katika harakati za kwenda matayarisho ya kula chakula cha jioni.
Majeruhi walifikishwa katika hospitali ya kimishonari ya Tenwek iliyoko Bomet, ambapo wanne kati yao walipata matibabu na kuruhusiwa kuenda nyumbani, huku wengine wawili wakilazwa kwa matibabu zaidi.
Akakata bibi yake, mmoja yake alikuwa mama ya bibi, watoto wa watatu na kijana mmoja, walikuwa wote watano.
Wenyeji waliojawa na hamaki walifika nyumbani kwa mshukiwa na mara moja kuteketeza nyumba yake, kwani tayari mshukiwa alikuwa ameenda mafichoni. Ben Chumba, Citizen Nipashe.